Kutokea katika viwanja vya Nane Nane hapa makao makuu ya taifa, nazungumzia Dodoma. Leo ni miongoni mwa siku muhimu ambapo bado tupo katika kuelekea siku kuu ya Nane Nane, na tunafahamu kwamba maadhimisho makuu yanafanyika hapa Dodoma, Tanzania. Na leo nipo miongoni mwa kampuni kubwa ya Seedco, na leo tuko na miongoni mwa memba atatufahamisha kwamba yeye ni nani katika kampuni hii, pia wanafanya kazi kwa staili ipi. Mambo vipi?
Poa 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 poa.
Upo poa?
Niko salama.
Ni msimu mpya mwingine wa Nane Nane tena mwaka 2025.
Ya, kama unavyoona mwandishi wa habari, mimi naitwa Onesmo Poteza.
Yeah. Onesmo Poteza.
Yes, ni bwana shamba wa kampuni ya Seedco.
Yep. Yeah.
Ninasimamia mkoa wa Dodoma, Kiteto pamoja na Simanjiro.
Ndio. Kabisa.
Lakini kazi yetu sisi Seedco, Seedco ni kampuni kubwa ambayo ipo Afrika, ipo dunia nzima na ipo Tanzania.
Ndio.
Tanzania tupo mikoa yote. Kazi yetu ni kuzalisha mbegu za mahindi na kuzalisha mbegu za alizeti na kusambaza mbegu za mboga mboga.
Ndio.
Na kazi yetu kubwa hasa ni kumbadilisha mkulima aweze kutokana na kilimo cha kizamani arudi katika kilimo cha kisasa.
Ndio.
Kilimo cha kizamani namaanisha ni kilimo ambacho kilikuwa hakina tija, kilimo ambacho kilikuwa hakina mapato. Sasa mkulima tunataka abadilike, ndio maana tunafanya maandalizi makubwa kama ya Nane Nane kama hivi, tunamuita mkulima kwa gharama kubwa, tunamleta aje aone kwa macho.
Ndio. Kabisa.
Unajua kuona kwa macho ni kuamini, kwa sababu kama unavyoona hapo nyuma ni mazao ambayo yamefanya vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo mkulima akishaona, na hakuna mtu ambaye anaamini kama mkulima. Mkulima akiona kitu huwa anaamini hapo hapo na habadiliki.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakuelekeza na nawaelekeza wakulima wote ambao wanatufuatilia, hata ambao wanafuatilia media hii, ni kwamba hakikisheni mnabadilika kutokana na yale ambayo mmeyaona katika Nane Nane. Kwanza kabisa, acheni kutumia nafaka, tumieni mbegu ambazo tumewaandalia.
Ndio. Ndio.
Ili tukishawaandalia mbegu, sisi tunawaletea nyie, tunawasambazia, na ukisha kuchagua mbegu bora, basi mavuno ni hakika unayapata.
Kabisa. Umesema waache kutumia nafaka na watumie Tuweke tofauti kati wa mkulima ambaye anatumia nafaka na ambaye atatumia mbegu zenu za Seedco.
mbegu bora. Yes, nataka niweke tofauti kwamba atakayetumia nafaka itaota ni kweli na itaonekana ina majani, lakini kwenye mavuno yule ambaye ametumia nafaka atavuna gunia 2 kwa ekari.
Yeah. Yeah.
Wakati yule ambaye ametumia mbegu ambayo imethibitishwa na serikali, imethibitishwa na vyombo vya serikali kama TOSCI na mashirika mengine ambayo yanathibitisha, ni kwamba atakuwa anaweza kuvuna gunia 25, 30 mpaka 40 kwa ekari moja.
Kabisa. Sasa hivi kwa mkulima ambaye anakutizama anataka ajue sifa ambazo atazipata kutokea kwenye mbegu zenu za Seedco ambazo akitumia mbegu zingine hawezi kupata faida hiyo. Ni faida ipi ambayo mkulima anaweza kuipata akitumia mbegu zenu nyinyi?
Yeah, ukitumia mbegu zetu za Seedco, mkulima naye na kuhakikishia unayenitazama, wewe mkulima unayenitazama, nakwambia utakachokipata kwenye mbegu zetu, cha kwanza ni kwamba mbegu zetu zinazaa sana na zinastahimili ukame, zinavumilia magonjwa.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hata kama mabadiliko ya tabia ya nchi tunaendana nayo, ndiyo maana huwa tunaandaa mbegu kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe utakayesikiliza sauti hii, ninakuasa kwamba usitumie mbegu za kizamani. Ukitumia mbegu zetu utapata faida nilizokueleza kwamba kwanza utapata mavuno mengi na utaepukana na magonjwa mimea itakuwa haishambuliwi sana kwa sababu umetumia mbegu bora.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo itakuongezea mavuno.
Yeah.
Utaepukana na zile gunia 2 ambazo unazivuna katika ekari moja.
Kabisa.
Yes.
Sasa hivi pia mtazamaji ambaye anakutizama sasa hivi kupitia Fim Online anataka kujua labda yeye sasa hivi yuko Arusha, mwingine yuko Mwanza. Mna matawi katika sehemu zipi hapa ndani ya Tanzania?
Okay. Mtazamaji na mkulima ambaye unanitazama kupitia Fim Online, nikueleze kwamba usiwe na wasiwasi. Seedco ni kama maji ya kunywa. Yaani wewe unatuona tu kila sehemu.
Kabisa.
Tupo Tanzania nzima. Lakini kwa hapa Dodoma tunakuwa na kanda maalum maalum. Tuna kanda ya kaskazini, tuna kanda ya kusini na tuna kanda ambayo ni ya kati.
Ndio. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kanda ya kati inachukua mikoa ya Dodoma, Singida pamoja na Manyara.
Yeah.
Na mikoa mingine ya kaskazini, kanda ya kaskazini inachukua mikoa yote ya kaskazini, na kuna kanda ya magharibi ambayo tunaita huko Kigoma, Mwanza pamoja na Tabora.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tupo kikanda, lakini kila mkoa tuna mwakilishi.
Kabisa. Na nikiangalia nyuma kuna tayari Haya ni mahindi. Ni miongoni mwa zile impact ambazo zinaonesha kwamba hizi mbegu ziko sahihi.
Yes. Hizi mbegu kama wewe mwenyewe mtangazaji umeona na umekubali.
Nimeona.
Ili uweze kupata mbegu za namna hiyo lazima uwe umewekeza.
Kabisa.
Faida yoyote ukitaka kupata faida lazima uwekeze. Hizo mbegu zisingeweza kupata mazao ya namna hiyo yaliyopendeza kama hazikuhudumiwa vizuri.
Kabisa.
Tumehudumia kuanzia kwenye kupanda. Unapopanda unatakiwa utumie mbolea. Mbolea haiwezi kuharibu ardhi kama wengi wanavyodhani.
Kabisa.
Na siku tukipata nafasi utakuja unihoji niwaambie wakulima kwa nini mbolea haiharibu ardhi.
Kabisa.
Lakini kwa leo ngoja niseme tu kwamba mbolea haiwezi kuharibu ardhi.
Kabisa.
Unapandia mbolea inaitwa DAPU, ambapo inapatikana katika kampuni tofauti tofauti. Kuna Yara, kuna OCP, kuna ITG, kuna Minjingu, kuna Fomi. Wote wanatengeneza mbolea ya kupandia ambayo ni DAPU. Pale tunaangalia kirutubisho kinaitwa phosphorus. Na baada ya siku 21 ukipanda, unatakiwa uweke mbolea ya kukuzia inayoitwa urea. Urea ipo katika kampuni hizo pia nilizotaja. Na baada ya siku 40 unatakiwa uweke mbolea ya kuzalishia inaitwa keni au kani wakulima wanaita. Hiyo ndio inayoenda kwenda kukuza na kusababisha zile punje zikae vizuri katika muhindi na zinajipanga vizuri.
Naam.
Yes.
Ukisikiliza kwa umakini kwamba ni somo fulani ambayo ni kweli hichi ni kilimo cha kisasa. Hizo formula ambavyo zinatajwa unajua kabisa kwamba hapa tupo sehemu sahihi ambapo mkulima unatakiwa ufuate strategic hizi ili uweze kuendana na kilimo cha kisasa. Cha kumalizia, mapokezi yapoje hapa Dodoma?
Ndio. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mwaka huu tumefanya vizuri na kama unavyoona tumewaandalia wakulima kitu kizuri na mapokezi yamekuwa makubwa sana, kwa sababu sisi tunashiriki kile nane nane za miaka yote, lakini ya mwaka huu nimeona ni nzuri sana, wakulima wamepata mwitikio, na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameweza kuwezesha wakulima waingie bila viingilio ndani ya viwanja vya nane nane, hivyo imeongeza tija na sisi tumepata wakulima wengi, tumewapa habari.
Naam. Yeah.
Wakulima wengi wamebadilika kutoka kwenye sasa hivi hatuwaelekezi matumizi ya mbegu, wanajua. Sasa hivi tunawaelekeza matumizi ya mbolea sasa. Ndio hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini kwa masuala ya mbegu wako vizuri, wameelewa.
Sawa, ni miongoni mwa banda ambalo tumefika leo ni kampuni ya Seedco, ni miongoni mwa kampuni ambayo kama kiongozi hapa alivyosema ni miongoni mwa kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa mbegu za kisasa kabisa kwenye upande wa kilimo, na ametoa somo kwamba mkulima unahitajika uendane na kilimo cha kisasa. Achana na zile nyenzo za kutumia kilimo cha zamani. Yaani kuna utofauti ameweza kutoa, kuna nafaka alafu kuna mbegu. Mkulima embu toka huko. Sasa cha kumalizia kwa muda huu tufunge kwa mkulima yeyote ambaye anakusikiliza sasa hivi.
Ndio. Yes. Kwa mkulima ambaye ananisikiza sasa hivi, ambaye yuko Dodoma na viunga vyake mikoa jirani, niko
Okay.
tuharibia nani?
Waambie tumalizia.
Tutaanza jamaa, tunarekodi huku, tunamalizia.
Okay.
Namalizia tu sekunde mbili tu.
Sekunde mbili tuambie.
Alafu mtaendelea vizuri. Ehe.
Okay, cha kumalizia twende.
Yes, mimi ningewashauri wakulima ambao wako Dodoma na viunga vyake. Sasa hivi tunaingia katika msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2025 na 26. Msimu unaokuja bado kama miezi miwili na nusu.
Yeah.
Mkulima usisubirie ukimbizana na trekta. Unakimbizana na trekta, unataka mbegu, kumbe ukununua. Huo ndio muda wa kununua mbegu. Nunua mbegu, tunza, ili kwamba ikifika muda wewe ni kwenda shamba na kupanda, sio tena kununua tena. Ununue mbegu, usipande nafaka. Na tuachane na kulima mashamba makubwa, tulime mashamba madogo ambayo tunaweza kuyahudumia ili tuvune kwa tija, tukigeuze kilimo kiwe biashara.
Kabisa, tukigeuze kilimo kuwa biashara. Sisi bado tupo sana katika viwanja vya Nane Nane kuhakikisha kwamba tunazidi kukujulisha kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika viwanja hivi vya Nane Nane. Kumbuka kwamba tupo katikati ya taifa, yani hapa ni makao makuu ya taifa Dodoma. Tupo katika viwanja vya Nane Nane, tumetoka kumalizana na kiongozi kutoka kwenye kampuni ya Seedco, ameweza kuelezea. Tupo bado sana, cha kufanya sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online. Bye bye.
Asante sana.